Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Sasa kusimamishwa Tetemesha chini ya Kidbwai haikuwa sababu ya discipline yako?
Yeah. Haingiliani kabisa na mambo ya discipline. Una personal life tu ambao kidogo.
Nice.
Yeah, kuna mtu mimi nilikuwa na mdate kipindi hicho ambacho management ilikuwa haitaki ni mdate. Leo unafunguka for the first time.
Ah, jing, jing, jing. Hold on, hold on. Jing, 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 jing. Exclusive on the Big Chawa TZ. Baraka ana open up kwa mara ya kwanza kabisa kwa nini alisimamishwa ndani ya Tetemesha Records chini ya Kidbwai. Kama ulikuwa hujui, unahisi labda ni nidhamu ambayo mimi binafsi Big Chawa mmoja wa wasanii ambao nikisema hata top 5 wenye nidhamu Baraka anamuweka. Baraka ana open up kwa nini alisimamishwa Tetemesha Records?
Kuna yani ndio maana nakwambia kuna personal life zingine, yani mimi nilikuwa na mtu na mdate.
Yeah?
Ni mwanamke mmoja celeb sana.
Nani huyo?
Ah, no, sipo ready kumzungumzia.
Bongo Movie?
Ni mtu wa movie movie. Yeah.
Jamani, Uwoya, Kajala,
Ah, no, no. Hapana, sitaki kusema ni nani.
Dada Wema,
No, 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 siwezi kusema ni nani.
Lulu Mike.
No man, hapana. Haiwezi kuwa sawa.
Jamani, Wop.
Sababu ni maisha yaliyopita.
Au Matumaini.
Hapana, hapana, hapana.
Ebitoke alikuwa hajatoka bado. Ni who is that?
Kuna dada moja hivi tu. Tuachane naye.
Mnong'oneze ni nani?
Sasa kuna yani management yangu ilikuwa haitaki mimi ni mdate yule mtu na hiyo ni maisha personal, maisha ya mapenzi, hiyo ni maisha personal.
Na mapenzi ni moyo.
Kwa hiyo nilisimamishwa kazi kwa sababu kuna safari kidogo tu nilitoka nje ya mkoa pasipo kuitaarifu management. Nikawa nimesafiri na mpenzi wangu tumeenda sehemu. Kwa hiyo baada ya management yangu kujua nipo nje ya Dar, tukawa tumeenda kuenjoy tu nje ya Dar kidogo.
Mapenzi nini?
Yeah, hapo ndo nikatumia message nimesimamishwa kazi. Nilipokea ile message, hebu kutafuta management tukae tuyamalize, ila wapi? Pembeleza wapi? Nikaona basi muda nao unazidi ujue kwenda. Sasa hivi zaidi ya mwezi sasa mtu sijui hata hatima yangu iko wapi. Ilikuwa tushoot video yangu mimi na Ruby ile nivumilie, lakini ikawa imekufa hivyo kwa sababu ya matatizo yangu na management, na time pia inago, kwa sababu unajua matatizo ya ndani, yani matatizo ambayo yanaisha au vipi? Yani yasilete mtafaruko kwenye kazi, yasisimamishe kazi kwa sababu eti mimi na management hatuko sawa, kwa sababu tena ya maisha ambayo ni personal life. Kwa hiyo hapo ndo issue ilipoanzia. Mimi nimekaa zaidi ya mwezi natafuta management tukae tuyamalize, lakini naona wakaja kina Mgalula wakani approach, nikaona kabisa mkataba wao, nikaona yes, tunaweza tukafanya kazi na hawa jamaa.
Na miamala ilikaa vizuri ukaona
Mimi mwenzako mwanangu siangaliagi kwanza hela, naangalia makubaliano na utaratibu wa kazi, tutafanyaje kazi ili kazi ilete money. Yeah, kwa hiyo yani mimi hela ni kitu, yani ni kitu ambacho ni extra sana kwenye maisha yangu ya kazi, yani siweki sana mbele pesa.
sio kipaumbele. Ndio dindi Mgalula huyu hapa akakupa mkataba, mkaanzaje kazi?
Yeah, tukaanza kazi, tulifanya kazi vizuri sana mimi na Mgalula. Tulifanya kazi poa sana na tulikuwa tunafanya kazi kwa amani. Treatment yao and everything ilikuwa iko okay kabisa. Baada ya hapo sasa ndo nikakutana kina Seven tena.
Rockstar.
Yeah. Wakaweza kuni approach, wakakaa na kina Mgalula wakaongea, tukakubaliana. Yeah, nahitaji meeting na mimi. Tukakutana na Aidan. Aidan pia akanilink na Seven, nikakutana na Seven. Tukakaa tukaongea, tukakubaliana. Lakini nikamwambia mimi bado niko chini ya watu, kwa chini ya Mgalula. Ajapokuwa mimi na Mgalula kwa kipindi hicho pia kuna vitu vilikuwa haviendi sawa kati yangu mimi na yeye.
Vitu gani?
Haya mambo tu ya kutoa wimbo. Yaani mimi ugomvi wangu mkubwa nakwambia ukweli na management waga ni kucheleweshwa kazi zangu.
Ding ding, exclusive ya pili hiyo bwana.
Asilimia kubwa
Leo ni exclusive back to back exclusive. Kama hujai kusikia popote, anakuambia kwa mara ya kwanza management unapishana nazo vipi?
kwa ajili ya kazi, kutoa kazi. Yaani mimi naweza nikaja mimi na nyimbo nyingi sana mwanangu. Nikisema nikuplay nyimbo zangu humu ndani, yaani mpaka yani hautazimaliza mpaka unaondoka. Na nyimbo nyingi kinoma ndani. Sasa kwa nini kae na nyimbo zinakaa ndani tu? Yaani kwa nini nyimbo zangu, kwa nini tusifanye mavideo makali?
Kwa sababu mimi unajua unavyozidi kutoa nyimbo nyingi ndio unazidi kukua na nazidi kuongeza fan base, nazidi kukusanya mashabiki zangu. Sasa kwa nini narekodi nyimbo mwaka mzima zinakaa ndani miaka miwili? Yani ina faida gani sasa mimi kuwa naenda studio? Yani hilo ndo aga tatizo langu kubwa, watu wajue.
Sasa hapa Baraka, sasa mimi hapa kama Big Chawa naanza kuelewa kwa nini na King Kiba chini ya Rockstar sasa ni bosi pale, mlipishana zaidi kwa sababu yule jamaa anaanza akachill mwaka mzima, miaka miwili mitatu asitoe ngoma, afu akija ni tin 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 ina drop.
Hilo ndo aga tatizo langu kubwa.
Wewe unataka back to back, yani ngoma ngoma. Kwa hiyo unaamini kutoa nyimbo mara kwa mara msanii ndio anazidi kukua.
Ndio nakuwa of course.
Sasa Baraka, wewe kama unaamini kutoa nyimbo nyingi ndo kukua, kuna mifano ya wasanii ambao wanatoa kila siku nyimbo afu zinafunikana na nyimbo zina go like nope nope, akitoa hii nope.
Toa tu muziki ni kama
Lakini wakati huo huo huyo huyo King Kiba ambaye ndo boss Rockstar saizi na uka left ile group, akichill kwa muda mrefu sana watu wana miss na akiachia ngoma, bwana ina disturb industry like di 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 di.
na Yesu, ni kweli unachokiongea.
Mwana ikatembea saizi seduce me inatembea na amekaa muda mrefu.
Sawa? Alafu tusimuongelee sana mtu kwenye interview yangu bro.
Aya, sawa. Si Baraka bwana akashaanza kushika muda, si akakaza hapa Big Chawa nisipate ugali pale, kwa sababu kwanza yule binti anaandaa na folder. Hii lawama. Ti, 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 ti. Folder fulani hivi. Of course la Gigy Money halijafikia, la Gigy Money limezidi. Yaani ni folder fulani hivi, ushaona nani? Umewahi kuona nanilia hizi, nanilio hizi. Yaani lile la Ebitoke wewe liongeze, yani weka na external disk, weka external disk afu fanya partition local disk B E C. Lawama zile. Hivi usalama upo kweli kuwa na binti kama yule afu Naji yuko mbali Baraka kweli?
Usalama upo sana, Makiba the Najma ndo alimleta kwa hiyo.
Baraka, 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 Baraka.
Sasa haiwezekani bana, mi no. Mimi kama hivyo mara nyingi sana nashinda chumbani.
Peke yako
Mimi mara nyingi niko ndani sana chumbani.
umejikalia.
Yeah, kuna kazi zangu nakuwa nazifanya huko kwenye laptop.
Ukimaliza kazi
Nikimaliza kazi sikagi nyumbani, huwezi kunikuta sina kazi huko afu nikakaa. Nitakuwa labda niko studio.
sasa huo muda ambao uta left group la home, Big Chawa nitakuwa admin, nitaingia ti, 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 ti. Sasa kitakachotokea kwa yule binti.
Big Chawa ni kukundie.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big
Big Chawa.